Wa Mungu, matokeo unayoyatafuta hapa duniani ni matokeo ambayo yanahitaji wewe unasimamia nini na unataka kuwa nani hapa duniani. Inawezekana safari ya maisha yako hapa duniani umekuwa ni mtu ambaye una maswali na mawazo yale ulionayo hayajawahi kukupa amani na furaha kwenye maisha. Lakini nataka nikuulize, je, wewe umejiumba na kujiweka hapa duniani? Na kama haujajiumba na kujiweka hapa duniani, kwa nini unawasikiliza wale watu ambao hawajakuumba wala kukuweka hapa duniani? Nataka nikwambie kitu kimoja, ni hivi kwamba maandiko yanasema kwamba nayaweza mambo yote katika Yesu Kristo yeye antiaye nguvu. Hapo Paulo anasema. Nataka nikuulize, wewe unayaweza mambo yote katika nani? Kuna watu wanategemea magari yao, wanategemea biashara zao, wanategemea maisha yao wenyewe, wanategemea njia za maisha yao wenyewe. Lakini wewe unategemea njia gani na unataka kuwa mtu gani hapa duniani? Kumbuka, katika Kristo unaweza kuwa bilionea. Katika Kristo unaweza kuwa mtu mkuu. Katika Kristo unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. Katika Kristo unaweza kuwa na amani. Katika Kristo ndoa yako inaweza kufanikiwa. Katika Kristo watoto wako wanaweza kuwa wa baraka. Katika Kristo unao uwezo wa kutoka level ya umaskini kuingia level ya utajiri, kutoka kwenye level ya kutomwamini Mungu kufika kwenye level ya juu ya kumwamini Mungu na kufanikiwa sana hapa duniani. Watu wengi hapa duniani, pale tunapoanza kuwa na mashaka juu ya Mungu, ndipo mambo yetu yanaanza kuharibika. Pale tunapoanza kuwa na wasiwasi juu ya maisha yetu, ndipo shetani anapata mlango na kuanza kutudhalilisha sisi. Maandiko anasemaje? Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Nataka nikuulize wewe, ni lini umeshawahi kula matunda ya ulimi wako? Kuna watu wengi tunategemea matunda ya ndimi za watu wengine, na matunda ya ndimi za watu wengine zimekuwa ni kukutukatisha tamaa, kutuumiza, kutuonea, kututamkia mabaya, kutulaani, kutuloga, kutunenea mabaya, muda mwingine kusema sisi hatuwezi kufanikiwa. Lakini je, wale watu wanaokuambia hutofanikiwa wao wamekuumba? Wale watu wanaokuambia hutostawi wao wamekutengeneza? Wale watu wanaokuambia hutopata mtoto, watoto wako hawatofanikiwa, je, wao wamekuumba na kuweka hapa duniani? Kumbuka, Mungu aliyekuumba kuweka hapa duniani ana mpango mkubwa na maisha yako na anataka kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 anakwambia, na alikujua toka tumboni, nilikuchagua na nimekufanya nabii wa kimataifa na kukutakasa. Kama hayo yote Mungu amekuumbia, amekutengenezea, amekuwazia na anasema anakuwazia mema, kwa nini watu wanaokuwazia mabaya ndo unawasikiliza zaidi kuliko sauti ya Mungu inayokuambia wewe utafanikiwa? Kila neno unalolisoma kwenye Biblia ni ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Kama ahadi ya Mungu ni kweli na ni amina, kwa nini sisi tumekuwa ni watu wenye mashaka, wasiwasi, kukata tamaa, kukataliwa na muda mwingine kujiona sisi tuna laana na mikosi hapa duniani? Ungekuwa na laana na mikosi na Mungu hakupendi mpaka leo usingekuwepo hapa duniani. Ukianza kubadilisha sauti yako, ukianza kubadilisha imani yako, ukianza kubadilisha tegemeo lako, ukianza kubadilisha sauti ndani ya akili yako, na kupa uhakika hata maisha yako yatabadilika. Wakristo wengi hatufanikiwi kwa sababu sauti za watu wanaotukatisha tamaa zinakuwa na nguvu kuliko sauti ya Mungu ambayo ilituambia sisi ni watu wakuu na tutafanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka kitabu cha Mwanzo kabisa, Mungu kipindi anaumba wanadamu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 hadi 28, anakuambia alikuumba, akakubariki, akakutakasa, amekuzidisha na kuongeza na atakufanya mtu mkuu. Lakini hayo yote mbali na kuyaumba kwa ajili yetu, kwa nini sisi tunajiona ni watu wasiofaa na hatuwezi kufanikiwa? Leo ukibadilisha sauti yako, ukibadilisha mawazo yako, ukibadilisha hali ya maisha yako, nakupa uhakika kila kitu kitabadilika. Leo Usikubali kila wakati kuteseka, usikubali kila wakati kuonewa, usikubali kila wakati kujinenea mabaya, usikubali kila wakati kujiona mnyonge, usikubali kila wakati kuteseka kwa sababu ya sauti za watu wengine ambao wanakuloga kwa maneno mabaya, na wakati wewe una sauti na kauli ambayo unaweza kubadili historia ya maisha yako. Kinywa chako kina nguvu ya kubadilisha uchawi. Kinywa chako kina nguvu ya kubadilisha laana. Kinywa chako kina nguvu ya kubadilisha mambo mabaya yaliyonenwa hata tangu ukiwa tumboni. Leo ukijua siri hiyo, nakupa uhakika hautorogwa, hautochanganyikiwa, hautoteseka na utamwamini Yesu Kristo na maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Usiogope jambo lolote, hakuna giza linaweza kuishinda nuru. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.